Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Dakika 30 tu ambazo zinakufanya ujue miongoni mwa jambo ambalo limetokea kwa juma hili kwa kina kidogo, japokuwa muda unakuwa si rafiki sana kwa dakika hizo 30. Juma hili moja ya mambo ambayo yamejitokeza katika mchakato huu wa mambo ya kihabari pamoja na kushuhudia kufungiwa kwa gazeti jingine. Hii ni gazeti la Raia Mwema. Lakini kando na hilo, kubwa jingine ambalo linaonekana sasa kuendelea kupata mashiko ni swala zima la katiba mpya. Tulisikia JUKATA, hii ni Jukwaa la Katiba Tanzania, likianzisha huo moto na kusema wapo tayari kufanya maandamano ya amani hadi kwa rais ili kuweza kuweka bayana nia yao ya kuomba katiba mpya. Lakini pia asasi za kiraia zipatazo 80 nazo zikaja na hili. Lakini katika shughuli hiyo chagizo kubwa ilikuwa ni Askofu Severin Niwemugizi ambaye aliweka bayana kwamba anaamini katiba mpya ndio unaweza ukawa msingi wa mambo mazuri ambayo yanafanywa na rais. Pindi akiondoka lazima yaendelezwe hayo, na kuendelezwa kwake ni kuendelea kuwepo kwa katiba na si kubaki tu katika utendaji wa mtu mmoja. Naitwa Nurdin Selemani. Studio tumemwalika mmoja ambaye alikuwa katika ile tume ya Jaji Warioba, mjumbe huyu. Huyu ni Profesa Mwesiga Baregu, mtu maarufu sana kwenye masuala haya ya nchi ya Tanzania. Karibu sana Profesa.
Asante sana Nurdin.
Karibu sana.
Nimefurahi kuwa hapa.
Naam, lakini pia tunaye Dr. Bashiru Ally, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye masuala ya siasa na utawala bora, pia yeye amebobea huko. Karibu sana Dokta.
Asante.
Kwema.
Asante sana.
Tuanze na mjumbe. Naamini unaweza
Wa tume ya mabadiliko ya katiba.
Ambapo moja ya mambo ambayo yanakuja tena ni katiba mpya, katiba mpya. Katika bajeti mbili mfululizo za serikali ya awamu ya tano haijatengwa fedha kwa ajili hii ya katiba mpya. Kwa nini unaona huu msukumo unazidi kupamba moto, Profesa?
Mimi nadhani kwanza ni washukuru kwa kulileta hili jambo mbele ya meza au juu ya meza, lakini vile vile niwape hongera hao waliliibua juzi juzi. Na tuelewe kwamba jambo lolote haliibuki tu ghafla ghafla katika jamii. Likiibuka namna ile, wakati wake unakuwa umewadia, kwamba jamii yenyewe inavyoishi na kujiangalia na taratibu zake na mienendo yake inakuwa na dukuduku fulani juu ya mambo fulani. Na nadhani sasa limeonekana kwamba dukuduku ni katiba mpya. Kwa hivyo wakati wake ni huu, na mimi labda ningeongezea kwamba inawezekana tukawa tumelichelewa hili jambo. Kwa nini tumelichelewa? Kama taifa tulianza kazi hii mwaka 2012. Ndio tuliteuliwa sisi kama wajumbe, na ndio tume baada ya mazungumzo kuja kutafuta mwafaka tuendeje. Unakumbuka sheria ikapita mwanzoni, alafu vyama vya upinzani hasa Chadema tukalalamika kidogo, rais akakubali, tukazungumza, ikatengenezwa upya ile sheria. Kwa hivyo ilikuwa ni sheria, ni mchakato ambao ulikuwa unajenga vile vile maridhiano ndani ya jamii ya Watanzania. Hata kule kwenda kukaribishwa kuzungumza, hiyo vile vile ni sehemu ya kuunda utamaduni wa kisiasa mpya. Sasa mchakato ule ukakatika katikati. Ukakatika kwanza wakati wa bunge maalum la kutunga katiba, kukawepo na mgawanyiko, na mgawanyiko ambao uliokuja kuzaa katiba isiyokuwa na maridhiano na kinyume cha taratibu zilizofuatwa na tume. Tume katika tulipokuwa kwenye tume mpaka tunafikia rasimu hii ya pili kwenye tume, hatukupiga kura hata siku moja kusema kwamba nani anakubaliana na nini, nani hakubaliani, na kuhesabia na majina ni wangapi wako huko. Tulizungumza mpaka tunakubaliana. Kwa hivyo hii ni katiba imetungwa kimaridhiano, na tegemeo letu lilikuwa kwamba huu taratibu tulioutumia ndio utaweza kutumika hata kwenye bunge maalum la katiba. Hilo halikutokea. Kwa hivyo ikatokea katiba pendekezwa hii, ambayo katiba pendekezwa Ni katiba ambayo imekosa maridhiano.
Okay.
Unavyoelewa kwamba mpasuko ulitokea, alafu watu wengi karibu theluthi moja ya wajumbe wakajitoa. Kwa hivyo zao lililokuja kutoka humo ambayo ndio katiba pendekezwa ni zao la mgawanyiko wa Watanzania. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba wakati wake umefika. Sasa tuna katiba yetu hii ya sasa hivi. Kwa hivyo kimsingi sasa hivi Watanzania katika fikra na mawazo na mwenendo tuna katiba tatu. Kuna hii ya mwaka 77 iliyopo, tuna ile katiba pendekezwa, tuna ile rasimu ya tume ya Warioba.
Tutarudi kwako na rasimu.
Kwa hivyo lazima, hatuwezi kukaa namna hii. Ndio hali inayosema siku hizi ya sintofahamu.
Okay. Dr. Bashiru Ally, baada ya kusikia maneno ya Profesa Baregu akitupa kidogo ule uzoefu wa mambo ambayo aliyafanya baada kupata rasimu ile ya pili ambayo wengi sasa hivi wakizungumza hata kwenye mitandao wanairejelea baadhi ya vifungu ambavyo vilikuwepo. Na hili vuguvugu ikiwa pia maneno ya Askofu Severin, Tanzania ni kweli tunahitaji hiyo katiba na tunatakiwa tuanzie wapi?
Ni maswali mawili ambayo yanahitaji mjadala, na labda nianzie kwa mwalimu wangu. Profesa Baregu ni rafiki yangu, lakini mwalimu wangu wa darasani kabisa, wala sio mwalimu wa kwenye TV.
Na wewe umenifunza mengi.
Mwalimu wangu tumewahi hata kuandika machapisho pamoja na kadhalika.
Kuandika pamoja, ya ndio.
Kwa hiyo sina shaka na msimamo wake hasa katika masuala ambayo yanahusu taifa. Sasa kati ya mambo ambayo alinifundisha na walimu wenzake wengine na ambayo ndio nayafundisha na wanafunzi wangu ni kwamba mwalimu mkuu au somo kiongozi, kama ukitaka kuzungumza vizuri, ni historia.
Okay.
Somo kiongozi ni historia. Sasa katika nchi hii tunazungumza mjadala wa katiba kwa sababu tuna historia ambayo medani ya kujenga mwafaka wa kitaifa ilikuwa ni chama kimoja.
Okay.
Na wakati mwingine unaweza ukaendelea ukasema Azimio la Arusha na maazimio mengine ya chama na muungano, ambavyo vyote ukiangalia vinajidhihirisha ndani ya katiba hii ya mwaka 77.
77.
Tumefanikiwa mengi kujenga taifa, kujenga umoja wa kitaifa mpaka hapa tulipo. Sisi ni wasomi wazao la mwafaka wa kitaifa uliojengwa katika zama hizo za medani ya mwafaka wa kitaifa kwa chama kimoja na Azimio la Arusha. Sasa miaka ya 90 ikawapo hali ya kisiasa mpya mahususi ya kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kwa kweli katiba hii haiwezi tena ikawa medani ya mwafaka wa kitaifa kwa sababu ilisimamia misingi ya mwafaka wa kitaifa ya chama kimoja.
Awali
Kwa hiyo tangu 92 wanasiasa wamekuwa wakidai katiba mpya kwa hoja hiyo kwamba tuko katika mazingira mapya ya kisiasa, mahitaji mapya ya kisiasa, tuna hatua mpya, matarajio mapya, changamoto mpya, taratibu mpya za kuendesha nchi. Lazima tuwe na medani ya kujenga umoja wa kitaifa au mwafaka wa kitaifa. Na kwa hiyo katiba ndio iwe medani ya mwafaka wa kitaifa, si chama kimoja.
Okay.
Hiyo hoja haitakufa mpaka tumepata katiba mpya. Sasa tujiulize, kwa nini hatukuwa nayo katiba mpya tangu 92? Ingawa tume ya Jaji Nyalali iliyoweka mwongozo wa namna gani tunaweza kuhama katika utamaduni wa siasa wa chama kimoja na kuingia katika utamaduni wa siasa wa vyama vingi, walipendekeza moja ya masharti na mahitaji makubwa ni kuwa na katiba mpya.
makubwa mpya
Kati ya mapendekezo mazito muhimu ya tume hiyo ni hilo, na halikutekelezwa.
halikutekelezwa
Kwa hiyo nchi imekaa katika mfumo wa vyama vingi bila mwafaka wa kitaifa wa mambo mengi. Na mwaka 95 Mwalimu wakati anatafuta rais akazungumza, sasa tuna nyufa. Kati ya nyufa hizo akataja katiba.
katiba.
Tuka Tukaenda tu, wanasiasa wanapenda kwa sababu shida yao ni madaraka, wakatupelekesha hivyo. Ghafla akazuka mwanasiasa Rais Kikwete, si kwa ilani ya chama chake, si kwa vikao vya chama chake, anajua yeye mwenyewe. Akasema, lakini ningependa niondoke, tumekamilisha hii kazi ambayo tumeikwepa muda mrefu. Kwa hiyo hawezi kulaumiwa kwa sababu hiyo. Lakini alipotangaza, wenye nguvu akachangamkia mchakato. Ndio ukazaa kutofika mwisho. Kwa hiyo kama tunatafuta wapi tumekwama, kwa kweli ni upeo mfupi wa vyama vyetu vya siasa na wanasiasa ambao kwao katiba ni chombo cha kuwawezesha kwenda Ikulu. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndio historia. Tunazo katiba tena, profesa anasema Katiba tatu.
Tatu.
Ni kweli nakubaliana, lakini katiba halali ya kisheria ni hii hapa
ya mwaka 70.
Ndio hii.
Lakini hii yenyewe ya tano kwa historia yetu.
Sawa sawa.
Hii yenyewe ya tano.
Sawa.
Kwa hiyo ni vizuri tunapojadili tuchukue hiyo historia vizuri. Humo ndio tutapata makosa yetu, humo ndio tutapata mwelekeo wa kwenda mbele.
Na wapi pa kwenda.
Lakini hakuna anayebisha kwamba yapo mahitaji makubwa ya kuwa na katiba mpya, kwa sababu ndio medani ya kujenga mwafaka wa kitaifa katika mfumo wa vyama vingi.
Kwenda mbele.
Profesa Baregu, Dr.
Naam.
Bashiru ametupeleka katika dhana ambayo ni kubwa, wengine wanaweza kusema ni dhana kufikirika, kutupitisha katika historia ambayo kwa namna moja ama nyingine ina makando kando mengi.
Ndio. Naam.
Na kwa sasa watu wanajiuliza kama tunataka tuanze safari ya katiba mpya, tuanzie wapi? Hapa kwenye rasimu au hapa kwenye katiba pendekezwa?
Ni maswali mazuri sana, maswali mazuri sana kwa sababu katiba ndio inaweka misingi ya kama kitu kama mkataba kati ya wale ambao wanakabidhiwa mamlaka na hawa ambao ndio wenye mamlaka wenyewe ambao ni wananchi. Tuendeje katika masuala ya kuweka utawala na uendeshaji wa nchi? Sasa labda niseme kwamba kuna katiba za aina mbili. Moja, unaweza ukatunga katiba ya kulinda mfumo wa kisiasa, mfumo wa kijamii, mfumo wa maisha ambao upo. Kwa hivyo katiba inakuwa inalinda na kuhifadhi ile hali ambayo ipo. Unaitwa conservative constitution. Yaani wewe unachokitafuta ni yale yale ambayo umeyazoea ndio yakae mle mle. Upande mwingine unaweza ukatunga katiba, na hasa kama unataka mabadiliko ya kuleta mabadiliko. Katiba ya kuleta mabadiliko lengo lake ni kufumua yale ambayo labda yalikuwa kwenye yamezoewa. Na ninalotaka kusema ni kwamba tulipokaa kwenye tume, kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kujiuliza swali hili na kulijibu. Je, tunataka kupendekeza katiba na tunavyowasikiliza Watanzania huko huko vijijini tulikokwenda, hata na baada ya kurudi, tumesikia sauti za Watanzania zinazungumza katiba ya kuendelea na mfumo wa utawala na wa kiuchumi na wa kijamii uliopo, au tumepokea mawazo yanayosema tulete mabadiliko. Tukakubaliana baada ya mikutano mingi, baada ya kuchambua maoni ya wananchi, baada ya kusikiliza, maanake yale maoni yalitunzwa, sijui kama bado yapo, kwa maandishi, kwa sauti na kwa video. Kwa hivyo sijui kama tumejiwekea hizo kumbukumbu, lakini yapo. Tukasikiliza, tukawasikiliza wao wenyewe, tukaona wanataka katiba ya kuleta mabadiliko kwa maana ya a transformative constitution. Tumekwama wapi? Tumekwama hapo. Tumekwama hapo kwa maana ya kwamba sisi kwenye tume tulikubaliana kwamba tuliyapata ya wananchi yanataka katiba ya kuleta mabadiliko ya msingi katika mfumo wa mamlaka. Kwa mfano, kama mamlaka serikali iwe na mamlaka gani, bunge liwe na mamlaka gani, mahakama iwe na mamlaka gani, na tupateje hiyo mihimili ya serikali. Yote haya tukasema watu wanataka mabadiliko. Kwa hivyo tukatunga katiba, tukapendekeza katiba yao ya kuleta mabadiliko.
Kitu ambacho ukumbuke tulipokosea ni kwamba lilipokuja bunge maalum na baada ya mpasuko wa bunge lile, mapendekezo yaliyokuja kuonekana kwenye hii katiba pendekezwa ni kwamba yalitupa nje 80% ya vifungu vya rasimu ambavyo vilikuwa vinaleta mabadiliko makubwa. Kwa mfano, kitu kimoja ilikuwa ni kupunguza mamlaka kubwa ya rais na huo muhimili wa serikali. Utaona kwamba hapa juzi rais ametumia sijui miezi mingapi akiteua watu kwenye nafasi mbalimbali, yani sijui zaidi ya nafasi sijui elfu ngapi za watu, mara ma-DC, mara wakurugenzi, mara makatibu wakuu, baraza la mawaziri, yani yeye tu ndiye anateua. Tukaona tatizo la kushindwa kuwajibika katika uendeshaji wa serikali linatokana pamoja na hilo kwamba mteuzi anakuwa ni huyu na wanaowajibishana watu wameteuliwa na mtu nani ni huyu mmoja. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo tukafanya hivyo. Sasa ndio nataka kusema kwamba hayo yaliyopendekezwa, 80% ya maoni ya wananchi tuliyopokea yakanyofolewa. Kwa hivyo swali lako nalosema tuanzie wapi, kwangu mimi ni wazi, turudi kwenye rasimu ya katiba hii, tukubali kwanza kwamba tunataka katiba ya kuleta mabadiliko au tunataka ya kuendeleza katiba hii ambayo ilikuwa ni katiba ya mpito kwa muda mrefu. Hilo ndio jambo la kijasiri, tuamue kama Watanzania kusudi tusije tukawa kila mmoja ana mategemeo yake tofauti. Wananchi wanategemea kwamba maoni waliotupa ndio yametunga katiba yao mpya, lakini hao wengine wanasema labda kuna maoni mengine tofauti ya katiba hii ya zamani. Maana sasa waliponyofoa haya ya wananchi wakarudisha haya ya zamani ambayo kama alivyosema Bashiru ndio yametukwamisha, kwa sababu tuna katiba isiyokubaliana na mwafaka wetu wa kitaifa kwamba tunataka kuwa na mfumo wa vyama vingi vya kushindana.
Wako na
Kwa hivyo mimi mara pa kuanzia ukiniuliza turudi hapa nyuma, tusije tukajiuliza tumeanguka wapi, lakini tumejikwaa wapi.
kwenye rasimu
Tumejikwaa pale pa kutokubaliana kwamba tunataka mabadiliko ya msingi au tunataka kuendeleza mfumo uliopo.
Dr. Bashiru, umemsikia Profesa Mwesiga Baregu, lakini moja ya wakati ambako rais mstaafu wa Marekani Barack Obama akifanya ziara yake ya mwisho barani Afrika alinukuliwa mara kadhaa akisema tatizo la Afrika ni mifumo na si watu. Kuna watu bora, viongozi bora, lakini wanakwamishwa na mifumo iliyopo. Moja ya sehemu mwafaka ni hapa kwenye katiba. Shida inakuwa wapi kwa viongozi wetu kututengenezea katiba ambazo zinaweza zikawa muafaka na baadaye wakumbukwe? Sababu umetolea mfano katika miaka 95 marehemu Mwalimu Nyerere alisema kuna nyufa na mojawapo ni huu wa katiba.
Kwanza kuna mambo mawili ningetaka kuchangia kwa ufupi, alafu nije kwenye swala lako hilo la Obama. Obama na Marekani yake bwana, wewe hayo ni maoni yake, kwa sababu kama mifumo ni muhimu, mbona Trump anawasumbua huko na wanahangaika? Na watu ni muhimu pia. Na watu ni muhimu, hilo la kwanza. Lakini ni kweli lazima tuwe na mifumo mizuri, madhubuti, mifumo ambayo inatabirika, mifumo ambayo ina uhalali wa kisiasa na wa kisheria, mifumo ambayo haitegemei utashi wa mtu, mifumo ambayo inatenda haki katika jamii, na mifumo ambayo ina tija, inatabirika na inaweza ikaleta ustawi.
Inatabirika,
Hilo halipingiki. Nije la hili la pahala pa kuanzia, swali gumu hilo. Mimi ninasema mahala pa kuanzia ni mijadala. Mijadala inaweza ikawa midogo midogo kama hapa, inaweza kama hiyo ya mataasisi 80, inaweza ikawa halafu baadaye itakuwa inakuwa inatupa majawabu. Na ndicho ninachokihimiza, kwa sababu tunalo tatizo katika nchi hii sasa hivi, hatuna uwanja mzuri wa kujadili kwa uhuru na kuheshimu mawazo ya mtu hata kama unatofautiana naye. Kwa hiyo kizingiti namba moja, kama tunataka kujadili swala zito la kitaifa kama la katiba, na lazima tulijadili kwa sababu hatuna katiba ambayo Kubalika kwa nchi nzima kama medani ya mwafaka wetu. Kwa hiyo tuna hitaji hilo. Namna ya kulipata hilo hitaji ni lazima tujadiliane. Kwa mfano, Profesa anasema tuanzie kwenye rasimu ya
Ndio nilitaka kuuliza hilo, unasema hatuna katiba tuliyokubaliana hata na hii.
Kwa sababu sheria ilivyokuwa inatuambia, na huu mchakato ulitegemewa kuvurugika tu.
Hilo tu. Yes.
Kwanza kuupa muda mfupi. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza katika nadhani gazeti la Mwananchi kusema kwa muda tu, pamoja na kwamba na matatizo na mchakato, lakini hata muda tuliojipangia ni mfupi mno. Tukiweza kupata katiba mpya kwa nchi ninayoijua hii na mashida tulionayo ya kujadiliana na kuafikiana, tarehe 25 Aprili 2004 na 14, ndani ya miaka miwili nikasema tutaingia kwenye vitabu vile yale maajabu ya dunia nayo Guinness Book. Swala la kutafuta mwafaka ni la mjadala, na mjadala kwa kweli unaweza ukawa na kikomo, lakini lazima utengenezwe mazingira. Na moja wapo ilikuwa ni hiyo, wanasiasa wanasukuma lazima tupate katiba kabla ya uchaguzi. Na rais labda mstaafu alikuwa anataka lazima katiba imepatikana kabla sijamaliza muda wangu. Hilo la kwanza, tutengeneze mazingira mazuri ya kujadiliana. Kwa mfano, hoja za Profesa Baregu kuna watu wanaziunga mkono, lakini na waliokaa wakatengeneza katiba inayopendekezwa ni kundi nalo, na wenyewe wanaunga mkono. Na kuna wengine wanasema hebu tujitathmini vizuri, tumefikaje hapa mpaka tukajikuta tuna vitabu vitatu vyote vinajikanganya katika nchi moja.
Moja.
Pahala pa kuanzia ni mjadala. Pahala pengine pa kuanzia katika mjadala huo ni kujua tunayo katiba. Hii nchi haina dharura kwamba katiba imepinduliwa. Tunao viongozi wameapa kwa katiba hii. Tunavyo vyombo vinaendeshwa na watu kwa mujibu wa katiba hii. Basi tujitahidi wakati tunataka katiba mpya, angalau hii iliyopo tuiheshimu.
Heshima.
Sasa safari ya kwenda huko tuipange. Lini tupange? Kwa njia ya mjadala. Tatizo tulilonalo, kuna uwezekano likajitokeza kundi kuhodhi nafasi hiyo ambayo ni ya watu wote. Mimi hapo ndio pala.
Hofu hiyo ambayo Dr. Bashiru anayo, Profesa, nyie mlikuwepo katika tume, lakini unatuambia kwamba katika tume mambo yote mlikuwa mnakubaliana mezani, mnasigana, mnatofautiana, lakini mwisho wa siku mnakuja kukubaliana.
Anavyosema Bashiru kwa mjadala kwamba sisi tulitaka katiba tukitoa tusije tukajikuta tuna wachache ambao hawakupenda mapendekezo na wengi ambao ndio wamebeba mapendekezo. Kwa hivyo pale ambapo tulipata ugumu wa namna yoyote katika tuliahirisha jambo, tukaenda kwenye maktaba, tukaenda kwenye nyaraka, tukaenda kwenye sehemu mbalimbali kutafuta ushahidi wa lile ambalo mtu unalisimamia. Mimi labda niingia kwenye tume kama anavyoelewa mwanafunzi wangu huyo, mwalimu mwenzangu, niingia kwenye tume mimi nikiwa na msimamo wa serikali hii moja. Anajua Bashiru, nilikuwa mtu wa serikali moja. Tukakutana mle ndani watu wengine wa serikali mbili, akiwemo mwenyekiti wetu mwana CCM mzuri, wengine wakiwa na serikali tatu, wengine wakiwa na serikali ya mkataba. Unaweza kujua kwamba yani kila mmoja na tume ile ilikuwa na watu 30 tu, 50 kwa 50 bara na Zanzibar.
Anavutia kwake.
Zanzibar ni serikali tatu na mkataba karibu wote ama ni tatu au walikuwa wachache ambao walisema tuendelee na serikali mbili. Kwa hivyo tukavutana vutana vutana tukaja kuishia tulikoishia. Na hii sio sisi tu katika tume. Tulizungumza na watu wengi, tulipokea mapendekezo ya maandishi mengi, tulikaa tukazungumza na watu wengi wote ambao wana kila msimamo. Sasa ndio tukatafuta njia ya kusema kwamba ipatikane katiba ya namna gani. Kwa hivyo mazungumzo anayoyasema mimi nakubaliana nayo.
Ila yasiwe mazungumzo, yani yapewe sura namna fulani. Yaundiwe sio tu ule utaratibu, lakini hata mada na mwelekeo wa mazungumzo. Kwa sababu kuna nchi nyingi hata nani Kongo, Zaire, Kongo ambako mpaka sasa wanahangaika. Walifika mahala wakapata katiba mpya, lakini wameshindwa kuweza kusimamia hiyo katiba walioipata. Kuna Kenya, hata Sudani Kusini.
Hata Sudani Kusini,
Kuna Kenya walianza mchakato ule wa Bomas, umechukua muda mrefu, mazungumzo yamefunguliwa na nini, lakini mwisho wa siku akaipeleka kwenye kura ya maoni, ikakataliwa na wananchi. Na ilipokataliwa na wananchi wakajidanganya sasa wanasiasa kwamba huku kumekuwa na mchakato wa katiba wa muda mrefu, katiba hiyo imekataliwa na wananchi, alafu ukaenda ukafanyanga ukaleta nyingine, alafu utakwenda kwenye uchaguzi. Kitu kilicholeta mgongano mkubwa katika Kenya wakati ule angalau ni kwamba uchaguzi wa 17 2017 ulikuwa machafuko yaliyofuata pale vile vile yaliungana na mchakato uliovurugika wa kutunga katiba mpya, na kule serikali kufikiri kwamba huku amefeli katiba mpya alafu ndio atakwenda kwenda kwenye uchaguzi na kwenye uchaguzi watoke salama.
2007 na 8, 2007 na machafuko yaliyofuatia
Kwa hivyo mimi nalosema kwamba huu mkanganyiko huu, na unaweza ukasema kama alivyosema Bashiru kwamba tukumbuke kwamba hii katiba tunayo, ndio, lakini vile vile tujikumbushe kama taifa kwamba unapoanzisha mchakato wa kutunga katiba mpya, unaposema tuanze katiba mpya, unaikana hii kwa kiasi fulani, na katika fikra za Watanzania kote kuko tulikokwenda leo hii katika mazungumzo ya leo hii sisi kwenye tume tungeitwa ni wachochezi. Ndio, kwa sababu tulikuwa tunachochea wananchi kwamba hii katiba inabadilika, lakini ya mabadiliko iwe ni katiba yao iliyotoka kwenye matakwa yao, kauli zao wao wenyewe. Kwa hivyo kwa kiasi fulani tulikuwa tunawaambia tunaipindua hii katiba sisi kwenye kazi tuliyopewa ya halali kabisa kwa sheria iliyotungwa na
Lazima uonekane unaikana. Okay.
na bunge.
Bunge la Jamhuri ya Tanzania.
Profesa Mwesiga Baregu, wakati sio rafiki sana kwetu.
Naam.
Dr. Bashiru Ally, hebu tumalizie sasa. Unadhani ya kwamba huu mchakato ambao watu wanaanza kupigia kelele, kelele zao na mayo yao yanaweza kasikika?
Yamesikika, si unaona amejadili. Mimi nimeona, nimesoma mpaka magazeti yamekuwa na tahariri, unaelewa? Na mimi ningependa kutumia fursa hii kwa kweli kuwapongeza wale ambao wanapata ujasiri wa kulizungumza hili jambo. Kikubwa zaidi ni kuvumiliana, kwa sababu pia tusisahau tuna muktadha mgumu kidogo. Muktadha mgumu kidogo na tofauti zetu ni kubwa kuhusu masuala mengi. Kwa mfano swala la muungano, tunazo tofauti kubwa sana kuhusu swala hilo na unyeti wake. Kuna masuala ya haki, kuna masuala ya uongozi na utawala. Na kadri tunavyochelewa ndivyo mambo yanavyosongamana. Kwa hiyo tunahitaji kiwango cha hali ya juu cha kustahimiliana na kuvumiliana na usikivu wa kiwango fulani ili tujifunze baina yetu. Kwanza tuheshimu katiba, na wale wote walio hapa tumewachagua si kuua katiba au kuidhoofisha, ni kuilinda mpaka katiba nyingine mpya itakapopatikana. Wafanye jukumu lao. Jukumu la kutunga katiba waachiwe wananchi.
Okay. Naam, ni maneno ambayo anamalizia Dr. Bashiru Ally, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akitoa usia wake kwa viongozi walioapa kuhakikisha kwamba wanailinda na kuiheshimu katiba hiyo, lakini jukumu la katiba mpya lirejeshwe kwa wananchi wenyewe ambao ndio wenye katiba yao. Nikushukuru sana Profesa Baregu kwa kuweza kuungana nasi.
Nakushukuru sana na lisimamiwe kikamilifu. Na
Naam, lakini pia tumekuwa na Dr. Bashiru Ally. Naam, tumekuwa katika mizani ya wiki dakika 30 ambazo katika mambo mazito kama haya wakati wote huo unaziona ni chache mno. Na leo tulikuwa tukiangazia mwangwi mpya ambao umekuja kuhusiana na watu kuhitaji katiba mpya.
Ni kweli, ni kweli.
Watu wamesema na watu sasa wanaendelea kupaza sauti. Studio tulikuwa tumemwalika Profesa Mwesiga Baregu, yeye ni alikuwa mjumbe katika ile tume Warioba ambayo alitengeneza rasimu mbili tofauti Kupata katiba mpya ambayo iliishia katika bunge maalum na kupata ile katiba pendekezwa, lakini kura ya maoni ya kuipitisha haikuwahi kupigwa. Lakini pia tulimwalika hapa Dr. Bashiru Ally, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naitwa Nurdin Selemani, mwandaaji wa Mizani ya Wiki ni Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo panapo majaliwa na kuwa na wakati mwema.